Maisha na Afya wiki hii tunaangalia tatizo la njaa linavyoathiri watu na afya zao ulimwenguni. Tutaelekea Nigeria kuangalia tatizo la utapiamlo linavyoathiri watoto. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Hii ni wiki nyingine tena tunakutana katika dakika 15 za Maisha na Afya. Wiki hii sasa tunaangalia suala la njaa na utapiamlo, suala ambalo linaendana pia na uchovu, kizunguzungu na kupoteza uzito wa mwili, ambapo hizo ni baadhi ya dalili za utapiamlo. Utapiamlo unasababishwa na kukosa chakula cha kutosha na chenye virutubisho bora mwilini. Watu wanaoshuhudia hali hii mara nyingi sana hupata njaa kupita kiasi, ambayo hatimaye inaweza kusababisha utapiamlo na hata kifo. Umoja wa Mataifa unasema njaa duniani inaathiri karibu 10% ya watu duniani. Kutoka mwaka 2019 hadi mwaka 2022, idadi ya watu wenye lishe duni iliongezeka kufikia milioni 150, tatizo lililochochewa kwa kiasi kikubwa sana na migogoro, mabadiliko ya hali ya hewa na janga la COVID-19 au Uviko 19. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukame umezidisha tatizo la njaa kutokana na misimu mitano mfululizo ya kutokuwepo kwa mvua, jambo ambalo lilipelekea ardhi kukauka na mifugo pamoja na mazao kufa nchini Kenya, Ethiopia na Somalia. Fuatilia makala hii ya VOA iliyoandaliwa na Omari Kaseko inayoangazia mgogoro wa chakula Kenya, athari mbaya zaidi za ukame katika kipindi cha miaka 40 kaskazini mwa nchi hiyo.
We've had 4 failed rainy seasons.
Tumekuwa na misimu minne ya mvua ambayo ilifeli. Mahala hapa afya ni mbaya. Hakuna vituo vya afya vilivyo karibu. Kituo cha afya kilicho karibu ni takriban kilomita 76, ambacho ni kituo kinachotuunganisha kwenye eneo hili. Watoto wengi hapa wana utapiamlo, hakuna maji, maji yaliyopo ni ya chumvi, hivyo inamaanisha hawawezi kunywa. Ukame umeathiri sana jamii. Watoto wenye lishe duni wamepewa SFP au Plumpy'Nut, ni mfano wa snack. Kwa hivyo ndio hali unayoweza kuipata katika ngazi ya kaya ambapo mama hana kitu cha kupika kwa watoto wake wengine. Kwa maana hiyo chanzo pekee cha chakula ni hiyo SFP ambayo amepewa na mtaalamu wa lishe.
By the nutritionist.
In an average normal day, about 30 to 40% of our ward is malnutrition.
Kwa wastani, siku za kawaida, asilimia 30 hadi 40 ya wadi zetu ni utapiamlo. Kuna idadi kubwa ya visa vya utapiamlo kwa sasa kutokana na ukame na hali mbaya ya kiuchumi kwa jamii ya watu wanaoishi hapa. Kwa hivyo kesi zimekuwa zikiongezeka na tunapata kesi nyingi sana ikilinganishwa na hapo awali. Mara tu wanapofika kwenye hospitali yetu, kimsingi tunawahudumia. Kuna wale ambao wana hali mbaya kuliko wengine, na muda wa kukaa hospitali unategemea na hali ulionayo. Kuna wale ambao wanakaa ndani ya siku chache na baadhi yao wanakaa hadi kufikia mwezi mmoja, na wakati mwingine hali ikiwa mbaya zaidi hadi vifo hutokea.
Much as long as 1 month, and the worst scenario we even get mortalities.
War guduudaan marka hore war guduudaan kasoo qaada Tarbajaan keenay.
Awali nilimleta kutoka kwa Ouagadougou hadi Tarjab na nikaambiwa kama hatopata nafuu tunapaswa kumrudisha, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na hatuna madaktari wazuri ambao wana uzoefu. Namshukuru Mungu nilikuja Wajir mara ambako walitibiwa na hali yake sasa ni nzuri kuliko hapo awali, lakini bado tumbo lake limevimba. Ukame umeathiri eneo hilo, hivyo basi watoto wanapata utapiamlo kwa sababu ya magonjwa na njaa. Asubuhi tunaandaa kifungua kinywa cha wastani kama vile pancakes na hatuna tena pesa za kuandaa chakula cha jioni. Mifugo tuliyokuwa tukitegemea imeathiriwa na ukame.
Istrinji yar aa laska karsanaa.
The main problem currently we are facing was delayed presentation.
Tatizo kuu tunalokabiliana nalo kwa sasa ni wagonjwa kuchelewa kufika hospitali. Wanakuja wakiwa katika hali mbaya ambapo hakuna kitu kinachoweza kufanywa. Kumekuwepo na uhaba wa rasilimali, lakini hiyo sio shida ya msingi. Tunaishiwa vyakula mara moja moja, lakini wakati mwingi tuna vyakula vyetu wenyewe.
Stock within us, with us.
Mkutano wa Umoja wa Mataifa uliofanyika hivi karibuni kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi, njaa na makazi katika pembe ya Afrika haikufikia lengo lake la kukusanya dola bilioni 5 na hivyo basi kukusanya chini ya dola bilioni 1.
Huenda haufikirii mara kwa mara kuhusu namna unavyovuta pumzi. Muda wote pumzi ipo na inasikika kwa sauti ya chini. Lakini unapoweka umakini zaidi juu ya namna unavyopumua, kunaweza kuwa na athari kubwa kwenye viwango vyako vya mawazo. Unapovuta pumzi ndefu huku ukiwa umefumba mdomo kwa sekunde au dakika kadhaa, yani deep breathing, na kisha ukaiacha pumzi itoke kwa kufumbua mdomo wako, inahusisha upumuaji wa polepole. Unavuta pumzi ndefu kutoka ndani ya tumbo lako ili kukabiliana na uvutaji pumzi unaochukua muda mfupi zaidi kwa haraka ambao hautawezekana pale unapokuwa na mawazo au wasiwasi. Unapovuta pumzi ndefu kunaweza kutuliza mwili wako kama unajihisi upo na mawazo au wasiwasi. Inaweza kukusaidia katika kukabiliana na wasiwasi unapopata kila siku pamoja na matatizo mengine ya kiafya yanayohusiana na kiwewe. Ingawa sehemu zote za mfumo wako wa neva zinakuwa hai wakati wote, uvutaji pumzi ndefu unaweza kukusaidia kutuliza mfumo wako wa neva na kupunguza hisia za mawazo au kiwewe. Kuna njia nyingi za uvutaji pumzi ndefu. Kwa hivyo basi, jaribu kufanya mazoezi ili kupata uvutaji pumzi ambao utahisi unakufaa na kuwa kama kitu cha kawaida. Jaribu kuvuta pumzi ndani ukihesabu mara 4, kisha toa pumzi kwa nje kwa mara 6, au jaribu kupumua kwa kuvuta pumzi kwa ndani mara 4 na shikilia pumzi hiyo kwa mara hizo hizo 4, kisha toa pumzi nje kwa mara 4 na shikilia pumzi hizo kwa mara 4. Kuwa makini unapofanya zoezi la kuvuta pumzi ndefu. Tambua kwamba unaweza usione matokeo mara moja. Hiyo ni sawa kabisa. Jipongeze kwa kujaribu na kuendelea kufanya mazoezi hata kama ni kwa dakika 1 au 2 kwa wakati mmoja, hadi pale unapofikia hatua ambayo unajihisi kwamba zoezi hilo linaanza kukusaidia kudhibiti kiwango cha mawazo unachokuwa nacho. Kisha endelea kufanya hivyo hivyo. Uvutaji pumzi ndefu sio sawa kama ule unaotokea wakati unapoendesha baiskeli. Lazima ufanye hivi mara kwa mara ili uweze kuwa na manufaa kwako.
Jean de Dieu Mukunzi, raia wa Rwanda na sasa anaishi Marekani, alianzisha shirika lisilo la kiserikali kuhusu masuala ya afya, Ebenezer Healthcare Access, ili kuwasaidia wahamiaji kupata huduma za afya katika jimbo la Ohio nchini Marekani. Taasisi hii pia inamjenga mhamiaji katika ugunduzi wa programu nyingine tofauti tofauti zinazohusu afya. Patrick Nduwimana anaisimulia zaidi ripoti hii.
Msukumo wa Jean de Dieu Mukunzi kuanzisha huduma hii ya afya unatokana na uzoefu wake wa binafsi. Mukunzi alikimbia nchini kwake Rwanda kufuatia mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na baada ya kukaa miaka kadhaa katika nchi jirani, alihamia nchini Marekani mwaka 2008. Baada ya hapo alimaliza elimu yake ya afya ya umma mwaka 2009, lakini mwanzoni alitaabishwa na lugha, namna ya kufanya mawasiliano na hakuweza kupata fursa ya huduma za afya. Leo anazungumza lugha kadhaa na ameamua kurudisha shukurani. Alianzisha Ebenezer Healthcare Access mwaka 2019, taasisi isiyo ya kiserikali kwa ajili ya kuwasaidia wahamiaji ambao wanaweza kujikuta katika hali aliyokumbana nayo yeye.
Tunawasaidia wahamiaji kupata fursa ya huduma za afya kwa kuwasaidia kuomba bima ya afya hapa Marekani. Ili kuweza kumwona daktari unahitaji kuwa na bima ya afya. Ukiongezea hilo, tunawasaidia kuwapatia elimu ya afya katika lugha tofauti tofauti ili waweze kuwasaidia wahamiaji hawa wafahamu utamaduni wao. Kwa hivyo basi, tulitoa mafunzo kwa watoa huduma za afya, wauguzi, wafanyakazi ustawi wa jamii pamoja na watoa huduma zingine zinazohusiana na afya kuhusu utamaduni wa watu wanaoonana nao ili huduma hiyo iweze kufanikiwa.
Taasisi ya Mukunzi inashirikiana na hospitali 29 katika eneo hilo pamoja na taasisi za kitaaluma kama vile chuo kikuu cha Dayton na chuo kikuu cha Wright State. Mji umewapokea wahamiaji, maafisa wa mji wanasema, na katika juhudi zao za kufanya kazi kwa ufanisi kuwakaribisha watu katika mji huo, Matt Joseph, kamishna wa mji wa Dayton, anasema kuendelea kuwafikia pamoja Na kushirikiana ni sehemu ya mchakato.
We put together a team.
Tunawakutanisha pamoja timu ya watu kutoka maeneo yote tofauti kote mjini humo. Tunakutana, tunafanya matukio ya kuwakaribisha watu. Tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba wana fursa ya kuishi maisha yao, kuhakikisha watoto wao wanafanikiwa na kuhakikisha wanaweza kufanya kitu fulani kwa kutumia vipaji na uwezo wao, na kwa hakika ili wasaidie kujenga mji.
And really to help build the city.
Ili kuwasaidia wahamiaji kupata makazi na kuanza kuwa huru, programu ya Welcome Dayton, juhudi za jamii katika jiji, ina rasilimali mbalimbali zinazopatikana.
We work really closely.
Lengo hasa la mpango wa Welcome Dayton ni kusaidia kujenga mawasiliano mengi kwa rasilimali ambazo wahamiaji wapya waliowasili wanaweza kuzihitaji hapa Dayton. Kwa hivyo basi tunafanya kazi kwa karibu sana na mashirika mengi tofauti, ikiwa ni pamoja na ya elimu, sheria, utamaduni na sanaa zinazohusiana na afya, ili kuwapa watu huduma fulani ambazo huenda wanazo katika kitengo chao. Pia tunahakikisha tuna vipeperushi vilivyotafsiriwa katika lugha tofauti.
Mkeshimana Ruvamwabo, mkimbizi raia wa Kongo na mama wa watoto wanne, anasema anamuona daktari pale anapohitaji na sio kusubiri tena hadi anapokuwa mgonjwa sana. Ebenezer Healthcare Access inatoa usafiri wake kwenda na kutoka kliniki ya afya ya The Five Rivers, kliniki ya jamii yenye gharama nafuu, na wanampatia mkalimani.
Siendi hospitali nikiwa mgonjwa sana. Wanatupangia miadi yetu na wanatujulisha wakati wa kwenda kuonana na daktari. Baada ya hapo unakwenda huko na kupata matibabu. Utapatiwa dawa hata kama wewe sio mgonjwa sana. Hautakwenda hospitali peke yako kwa ajili ya matibabu. Wanatupangia miadi wao wenyewe.
Ili kuwarahisishia wahamiaji kupata matibabu sahihi bila kujali lugha zao, Ebenezer imeanzisha huduma ya simu yaani hotline, mahala ambapo unaweza kupiga simu na kujibiwa na watu wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda, Kirundi, Kiswahili na lugha nyingine za kigeni. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Nyama nyekundu ni chanzo kizuri cha virutubisho mwilini, hususan vitamin B12 na iron. Mwili wa binadamu unahitaji virutubisho hivi ili kutengeneza seli mpya nyekundu za damu. Nyama nyekundu pia ina protini nyingi ambazo ni muhimu kwa kujenga misuli, mifupa na tishu nyingine za mwili pamoja na enzymes. Hata hivyo, baadhi ya tafiti zinahusisha ulaji uliopitiliza wa nyama nyekundu na matatizo ya kiafya kama vile ugonjwa wa moyo, saratani, matatizo ya figo pamoja na mfumo wa kumeng'enya chakula. Hata hivyo, utafiti unaonyesha kwamba aina ya nyama nyekundu ambayo mtu anakula inaweza kuleta matatizo mwilini. Nyama nyekundu iliyosindikwa ikijumuisha bacon, hot dogs, sausage, salami na nyama zingine za aina hii zinaonekana kuwa na hatari kubwa ya matatizo katika afya ya mwili. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kuathiri thamani ya lishe kutokana na nyama. Kwa mfano, nyama iliyokatwa kutoka sehemu fulani ya mnyama hutofautiana calories pamoja na kiwango cha mafuta. Vilevile, namna mkulima alivyomlisha mnyama wake na hata umri wa mnyama na jinsia yake vinaweza kuathiri thamani ya lishe ya nyama. Tafiti tofauti zinaelezea kwamba unapokula nyama nyekundu mara kwa mara unaweza kusababisha hatari kubwa ya ugonjwa wa moyo. Kwa miaka kadhaa, wataalamu wanaamini kuwa uhusiano kati ya ulaji wa nyama nyekundu na ugonjwa wa moyo unatokana na mafuta yaliyojaa ambayo yapo kwenye nyama nyekundu. Taasisi inayohusika na masuala ya moyo Marekani, AHA, inadai kwamba nyama nyekundu kwa jumla ina mafuta mengi zaidi kuliko vyanzo vingine vya protini kama vile kuku, samaki au kunde. AHA inashauri unapokula nyama yenye kiwango kingi cha mafuta au kiwango chochote cha mafuta kinapozidi kiasi kinachotakiwa, unaweza kuongeza kiwango cha cholesterol mwilini na kupelekea hatari ya ugonjwa wa moyo. Kwa maana hiyo, taasisi inapendekeza watu wapunguze kiwango cha nyama nyekundu wanachokula na inawahimiza watu kuchagua nyama inayokatwa kutoka sehemu isiyo na mafuta mengi.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Bila shaka sote tumeelimika kuhusu umuhimu wa kutunza afya zetu. Hali kadhalika tumeguswa na ukosefu wa chakula unaopelekea utapiamlo mbaya barani Afrika. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC.